Alafu ilikuwa siku moja usiku, mwanamke anaamka anakuta mume wake amezishika nywele. Mwanamke alikuwa anahitaji kutoroka, akaona sasa hapa siwezi nikatoroka. Akachukua mkasi, akazikata nywele zake huyo, akavaa nguo, anaenda mlangoni kufungua mlango ili atoroke. Anaangalia mlangoni, anakuta mlango umefungwa na funguo zipo pembeni ya mume wake. Inambidi afanye maarifa kwenda kuziba, na kweli anafanikiwa, anaziba funguo, anafungua mlango, huyo anaondoka zake. Mwanaume anapoamka kuangalia huku na kule, anagundua kwamba mke wake ametoroka. Kwa sababu alikuwa anamtrack, ikambidi aangalie kwenye simu yake, akamwona mwanamke wake anatoroka, anaelekea wapi. Ikabidi afuate location kumtafuta mke wake. Wakati huo mke wake anaenda kutafuta msaada ili aweze kutoroka. Mfukoni hana hata senti 5. Akawafuata madereva taksi na kuanza kuongea nao kwamba jamani, ina matatizo, kuna matatizo yamenikuta, matatizo makubwa sana, naombeni msaada wenu, mniokoe kuniondosha hapa. Dereva taksi anamwambia mwanamke kwamba kama hauna pesa hakuna huduma, wewe tembea tu, hamna ambaye atakubeba bila ya pesa. Basi mwanamke anaamua kuiweka simu yake rehani kwamba okay fine, nitakupa simu yangu hii hapa, ubaki nayo, naomba unipeleke mbali na sehemu hii. Wakati huo mwanamke anatoa simu, anagundua kwamba simu yake iko tracked, mume wake anamfuatilia. Basi mwanamke anaitupa simu chini, anaikanyaga kanyaga kwa hasira. Dereva taksi mwingine ambaye alikuwa pembeni anamuona mwanamke ni mtu ambaye ana huzuni sana. Dereva taksi anaamua kumsaidia mwanamke bila ya malipo. Anamwita mwanamke, anamwambia okay fine, njoo ingia katika gari yangu, nitakutoa mbali na hapa. Kweli dereva anamchukua mwanamke, anaanza kumuondoa katika hiyo sehemu na kumpeleka sehemu ya mbali. Mume wa mwanamke anaifuatilia ile simu, anafika hadi pale kwa madereva taksi. Mwanaume akamuuliza yule dereva taksi ambaye amebaki kwamba je, umemwona kuna mwanamke kama anaoga hivi, alikuwepo mazingira haya? Dereva taksi akataka asimwambie, lakini jamaa akaingia katika wallet akatoa pesa. Ona nguvu ya pesa ilivyo ya ajabu bana. Dereva taksi akazungumza kwamba ni kweli alikuwepo mazingira haya, lakini ameondoka zake kaelekea huko. Mwanaume akasema, ukinisaidia kumpata huyu mwanamke nakupa hizi pesa, nakupa pesa nyingi sana. Dereva taksi kwa tamaa ya pesa akakubali bana, akampakia jamaa moja kwa moja, akaanza kumfuatilia mwanamke sehemu ambayo ameelekea. Sasa wakawafuatilia na mwisho wa siku wakawapata. Basi haraka sana mume wa mwanamke akashuka na kwenda katika lile gari na kugonga kwamba fungua mlango, na mazungumzo na dereva, mshenzi wewe, unamtorosha mke wangu. Wakati huo yule dereva wa kwanza alilipwa mapesa mengi sana kwa msaada aliyoufanya kufanikisha kupatikana kwa mke wake. Akamfuata dereva ambaye yupo na mke wake, akamwambia, naomba unisaidie nimpate huyo mwanamke, nakupa kiasi kikubwa cha pesa, nakupa mara mbili ya pesa nilizompa yule mshenzi. Yule dereva akakataa, lakini wakati huo mwanamke akiwa ndani ya gari akafanya utaratibu chapu kwa haraka, akatoka nje ya gari. Basi dereva taksi akakubali kwamba amekubaliana na ofa ya kulipwa mara mbili ya pesa ambazo amelipwa dereva taksi wa kwanza. Akamruhusu jamaa akaingia katika gari. Jamaa alivyoingia katika gari tu, wakati huo bila kufahamu kwamba mwanamke alishashuka kwenye gari, dereva taksi akaloki mlango wa gari. Ina maana akamwambia kwamba wewe ulikuwa ni mtego huu, umekamatika, ngoja waje polisi wakuchukue. Sasa yule dereva taksi mwingine akawa anashangaa kwamba wewe umekuja mjini kufanya nini? Mapesa yote haya umeacha, wewe ni mtu wa ajabu sana. Basi hao wakaondoka zao, kila mtu akapotea zake. Baada ya mwaka mmoja kupita, hawa madereva taksi wakiwa wanapaki gari zao katika sehemu ile ile, siku moja anakuja yule mwanamke ambaye alisaidiwa akiwa amependeza sana. Anamfuata yule dereva taksi aliyemsaidia, anamuonesha tablet, anamwambia chagua gari katika hizi. Je, ni gari gani ambayo umeipenda? Zilikuwa ni gari ambazo zimenyoka, gari za kibabe, gari za thamani kubwa sana. Dereva taksi akaangalia, akachagua Audi, akasema hii ndo nimeipenda. Basi mwanamke akasema chukua hii funguo, hii gari kuanzia leo ni ya kwako, unastahili kuimiliki kwa wema ulionifanyia. Jamaa hakuamini macho yake, lakini ndo hivyo, alipewa gari kama zawadi kwa wema ambao aliufanya. Je, ungekuwa ni wewe, ulikuwa tayari kufanya wema ama ungetizama pesa?
Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kupitia makala hii nina imani kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata. Sauti yangu iko vizuri kwa sababu ya mafua, lakini na imani kupitia video hii kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata. Huyu mwanamke hakuishia hapo tu, akampa ofa jamaa kwamba nina kampuni yangu, ninahitaji wewe uwe mfanyakazi, kwa moyo ambao unao kuna watu wengi sana utawasaidia. Hii ni BONGO STAR MEDIA. Tafadhali subscribe, like, comment ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Usisite kuwa karibu nasi. Mimi nakupenda sana, wacha niseme tu siku njema iwe nawe. Bye bye.